The most unfortunate thing in politics, eh? The most unfortunate thing in politics. Please. Kindly, shh, wait. The most unfortunate thing in politics is for you to become a sycophant. Kenya ya saa hii na economy ya saa hii, sycophants is the most unfortunate thing. Sycophants is the most unfortunate thing. Sawa sawa. And wewe pia utakuja uongee sycophancy yako. But to me, sycophancy is the most, and mimi nilisema mtu kama opposition, by the way, I'm in position and I have no apology. And I'm supporting Matiang'i for reasons. But as I begin, utakuja useme sycophancy yako. For me, the unfortunate thing is for you to become a sycophant. Sawa sawa. And there are two things here. Nataka kumaliza. There are two things I want to deal with. Number one, ni huyu ndugu yangu kusema ati watu wa mlima ndo wa shida hii Kenya. Huyu ni mlembe kama mimi. Sawa sawa. Ah, please usiekol, tunaongea. Mlembe, tafadhali nionyeshe ni serikali gani Mluya ashaikosa. Sawa sawa. So to me, let me begin by saying this. The first IDPs in this country haikuwa Mluya, haikuwa Mjaluo, haikuwa nani since 80s, ilikuwa Mlima. Na walitolewa na watu wao. Huu Mluya hakuguzwa na shamba. Ulisikia Mzungu akienda kwa kunyang'anya Mluya shamba huko? Ulisikia Mluya akinyang'anya Mjaluo shamba huko? Ni my friend, mzungu alinyang'anya Mluya shamba. Siuongee hata utaongea sense. You see? No, my friend, you don't have any sense. Utaongea time yako. So to me, it is very unfortunate that una blame a whole community kwa mistakes yao. Mistake yao kubwa ni kuwa na akili. Wanajua kutumia mali kujisaidia. Wewe unachukia mtu mwenye anatumia akili. Sawa sawa. Mimi nakuuliza swali moja. 2007 2013 tulikuwa na mtu anaitwa Mudavadi. Alikuwa prime minister. Muulize ni project gani alileta Western? Hakuna. Saa hii tuko na Mudavadi na Wetangula namba 3 kwa serikali. Mluya anatusi Mkikuyu na Mkikuyu Gachagua anatetea watu wake. Natembeya aliuliza swali simple. Mudavadi na Wetangula mko pale namba 3 na mwingine namba 2. Mmeleta project gani Western? Mluya ana blame wapi? Ana blame wapi? Haya, saa hii kidogo tu, kidogo kidogo. Saa hii kidogo. Kidogo kidogo. Saa hii kidogo utaingia eh. Saa hii mandugu zetu wa Nyanza. Mandugu zetu wa Nyanza, mko na Mbadi as the finance minister. Mko na Wandayi. Tafadhalini. Sasa tunataka kuona kama mna akili. Saa hii si mlima, serikali si ya mlima. Serikali si ni ya Ruto. Mko na 2 years ya kujipanga Nyanza. Wacha tuone projects. Wacha tuone projects. Why am I saying so? Sababu surprisingly, angalia kipindi kidogo tu, angalia hii kipindi eh? Angalia hii kipindi yenye Ruto amewafanyia. Ruto kwenda huku. Do you know how many promises ameweka ya project huku? 20B. 20B ameweka projects huku za barabara za Mau Mau. Ile huko amepeana position peke yake, wanafurahia tu, wanalala na finance ndio huko. Hesabu project kusimama hapa. Hesabu project. Hesabu project. Hesabu project. Kuja hapa hesabu project. Sawa sawa. Sawa sawa. To me, na nataka waingie. Sawa sawa. Sawa sawa. Akili ya upumbavu ndio tutaki kwa siasa. My friend, my friend, our dear goons. Hesabu ya upumbavu ndio hatutaki kwa siasa. Tunataka please, tunauliza mandugu zetu, nyinyi hamuko, si ati hamuko kwa serikali. Please, tafadhali, tafadhali, eh? We, najua hii akili ni nzito kweli. Wana heckle, eh? Wana heckle, time yangu wana heckle. Wana heckle. Sinakuwa interfere hapa.
Sawa. Utakuja uongee. Kuja uongee. Kwa nini unaogopa nini? Sawa. So tusidanganyane. Tusidanganyane. Mudi ya ori. Alafu kidogo kuna kitu nataka kusema hapa kidogo. Sawa sawa. Kama kuna serikali yenye Mluya hajaikosa position ya maana ni serikali ya Mkikuyu. Sababu gani? Under Kibaki kulikuwa na Moody Awori, alikuwa nani? Alikuwa vice president. Sawa sawa. Nusu mkate bado kukakuwa na nani? Mudavadi. Sawa sawa. Kulikuwa na Mudavadi kama prime minister. Hesabu ministers wa Luhya under Kibaki. Before hata walikuwa wanasema ati Raila ndio aliwaleta. Musikali Kombo, Muisa Kitui, kijana wa Malwa, Moody Awori hao waletwa na Raila. Si walikuwa kwa serikali? Waulize waleta serikali ni kitu gani, project ya maana wapi? Huko hakuna. Haya, tuende kwa nusu mkate. Kulikuwa na Oparanya, kulikuwa na nani? Waleta project ya maana. Tutaspare only Oparanya. Sawa sawa. Haya, tunakuja kwa serikali ya Uhuru. Eugene Wamalwa alikuwa minister wa devolution, akakuwa defense minister. Hapo unalaumu Mrima. Hapo saa hii. Ngoja. Saa hii. Saa hii. Saa hii. Ngoja, ngoja. Saa hii. Saa hii. Saa hii tuko na nani? Saa hii tuko na serikali ya Ruto, si ndio? Mudavadi. Sawa sawa, Mudavadi na Wetangula. Ni namba ngapi? Wamekaa miaka 2. Trilioni 7. Trilioni ngapi? 7. Kwa hiyo trilioni 7 budget ya zote two financial year. Mudavadi na Wetangula wameleta project gani Western? Hakuna. Alafu kuna Mluya anakuja anasema shida yetu ni nani? Mlima. I will tell you this. Sawa. Namalizia. Namaliza. Hata nimalizie hivi. Nikimalizia, I will say this, eh? Huyu ndugu wangu, sawa sawa sawa, namalizia. Namalizia. Huyu ndugu yangu amesema kwamba Kenya ina need military. Haya, me I will tell you this. It is true. Number one, I will say this. We need a benevolent dictator. A benevolent dictator. Mtu mwenye anaweza fanya sema hii ni hii. In Kenya we had such kind of men. Kulikuwa na Michuki, alikuwa anasema hii inafanyika. Tulikuwa na Magoha, alikuwa anasema hii inafanyika. Sasa hii tuko na Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i. 2027 ndani bila break.
Mimi nataka kitu ya kwanza nataka kuambia Kasongo. Kasongo, upende usipende, nyumbani naye anaenda. Hiyo nataka kuangalia these cameras na nimwambie kuenda nyumbani naye hatuna excuse, lazima uende. Another thing ni the frog has come out of water. Yenye inaishi kwa maji imewaambia crocodile ni mgonjwa. Why are you doubting? Gachagua alikuwa kwa hiyo serikali, amewaambia this guy is so incompetent. Muturi ndio anawaambia this guy cannot even learn the government. But nyinyi mko hapo nasema 10 bila break. 10 ya nani? 10 ya nini? Sisi ni wajinga tumpe hiyo 10? Sisi tunataka kumwambia hivi. By now the president kitu angekuwa anafanya, hata hatutaki development ingine yoyote, aanze kupaki vitu zake State House. Because Matiang'i landed yesterday, last night. Matiang'i is at the country. Tubiri mko hapa kweli? Tubiri mko? Matiang'i is right now is in Kenya. Ile uoa walikuwa nasema watamwekea kesi, we are waiting for them. Wajaribu kuweka kesi hata moja. We will counter them. We know they have done much worse than Matiang'i, si ndio? Na hakuna mtu msafi. Eti mtu akitaka kuuliza kiti mnakuja na vitu zingine hapa kutishia watu wengine. This is our country. Kenya ni home. Na hakuna mahali tunaenda. We are going nowhere. We will stay here. Nataka niongelee mambo ya funding ya university. Because first years wanafaa kuingia university. Mr. President, please go back to ile help tulikuwa tunajua. This mambo ya banding, people don't understand even what banding is. Watoto wanatupigia simu kutoka nyumbani, wanasema sasa nijiweke bandi gani? Things are not clear to the hawa watoto wetu wako nyumbani. They are calling, wanakuambia sasa niweke bandi gani? Band 1, band 2. They don't understand. So Ruto, wewe mwanafunzi alikuwa, whether you come from a rich family or a poor family, Ulikuwa entitled na HELB, si ndio? Na ilikuwa equal. Equal. That's what we want. Sisi mambo ya kutuambia tu wewe ni maskini sana, huyu ni tajiri sana. What if leo niko tajiri, kesho nimegonjeka? Because si hatujui mambo ya kesho. Nilikuwa ile band ingine very expensive, nimekuwa maskini leo, nitarudishwa ile band ingine? Those are the things that the president should address. Hizo mambo ya sisi hatukuwa na shida ya HELB. Mambo ya education hatukuwa na shida nayo. President kitu angetufanyia tu, angefanya hiyo HELB, angeongezea HELB, angeongezea watoto pesa. Kama ni hiyo 13,000 ienda maybe 50,000 ndio comrade enjoy, sio? Comrade are always right. And these are our children. Kama if there is anything angefanyia hiyo kitu ni kuongezea pesa, si kuambia mambo ya banding. Banding isaidii mtu yeyote. Whether you are a poor or rich, we don't care. Education is the only equalizer we have. Kama ina equalize, why are you banding people? Kuna matajiri, kuna maskini. That is discriminating. Hiyo discrimination ya mambo ya masomo hatutaki sisi kabisa. Hiyo I will be speaking here and anywhere I go, lazima ni speak. Mr. President ameenda nchi yote akisema he has created 200,000 jobs for youth. Let me ask you guys. Tumefanya mjengo, si ndio? Despite me going to school nimefanya mjengo. Mjengo nalipwa so 6, si ndio? Ukule lunch ya so. Umetumia fare kwenda hapo kama 50 na kurudi 50. Hiyo sasa imebaki 400. 400 hiyo imebaki, kuna vitu vingine mama matunda amekuja hapo kidogo, si ndio? Na uji. So ingine imeenda. So he's saying that he has created jobs. Okay, I'm not saying that mjengo ni kazi mbaya. Mjengo ni kazi nzuri. But mjengo, for those people he has created mjengo, mjengo is not sustainable. Wewe niambia mzee wa Kichiro science yako mjengo, kuna fari wanadi hapo mjengo. And at the end of the day utaambiwa experience ya miaka 5. So President, please stop saying you have created 5,000 jobs. You have created 5,000 mjengo jobs for mjengo guys. That's okay. Asema mention it is for mjengo guys, si ndio? Then kuja kuambia watu eti ame create job 200,000 vijana wafanye kazi. Hakuna kazi ame create. Tuko sawa, tunaelewana? Okay. Na mambo ngine venye huyu ST amesema mambo ya registration ya Jubilee tunaanza very soon. Please, watu wa Jubilee wale tulikuwa tumetoka Jubilee because tulikuwa na ile pepo ya kutoka, tulidanganywa. Turudi nyumbani wote. We should go back home. Then tutamwambia, I usually tell you, the bullet is stronger, the parrot is stronger than the bullet. Sisi tunamungojea, tutamprove kwa parrot. Hatutampiga sisi. Watu wa Central hawezi kupiga hapa kwa barabara, wachome barabara na ndio wanapita hiyo barabara. So they are waiting for him on the parrot, whereby they will protest loudest there. Wanamungojea hiyo tarehe ikifika mwezi wa 8 2027, wewe Ruto na nyumbani ni hivi. Tutakuwa pamoja. Asante sana.